Anakwenda kidogo umesha ukalili.
Eh, si ndo hivyo hivyo, naenda naenda.
Yeah. Yanakuja kidogo mashairi.
Kwa next month tena tutaachia remix. Ni mwezi wa 8 tutaachia remix tena.
Remix. Yeah. Yanakwenda.
Narudi, narudi, narudi. Yeah, itatoka mwezi wa 8.
Inatoka remix ambao hakika atasikika humo ndani.
Mwezi wa 8. Yeah.
Yeah.
Mhm.
Ni kwamba rasmi sasa utaingia kwenye uimbaji pia.
Mamangu Rose Muhando ndo anaendelea kunipambania nirudi sasa kwenye kuimba, kwa sababu unajua ukishajiingiza kwenye haya mambo ya shetani, kuingia ni rahisi, ila utokaji wake sio mwepesi.
Utokaji ni mgumu.
Leo toka nimejiingiza huko kwenye mambo haya ya kidunia ya kufanya fanya vitu vya ajabu ajabu vya kuchekesha chekesha watu bila sababu za msingi, kujitoa huku ndo imekuwa shughuli sasa.
Yeah. Yeah. Lakini kuna muda unatamani ujitoe.
Mi hata sijawahi kufikiria kuwa huku, yaani huku nipo tu kwa ajili yenu basi. Hata leo hii mkisema nyinyi wote hatutaki tena uendelee kufanya content zako tumezichoka, nitashukuru.
Utaacha.
Mi nafanya kwa ajili yenu tu, yani kwa ajili yenu.
Ni kwamba wewe mwenyewe binafsi haikunufaishi kitu au
Ni inaninufaisha, lakini sio kwamba eti naishi kwa sana. Mimi nina maisha mengine. Mamangu mimi ana hela nyingi za kutosha za kunitunza, bado anajiweza.
unatumia hela za mama yako
Yeah. Amenisomesha bado kila wiki mimi mamangu ananipa 400,000 mpaka 4.5 ananipa ya matumizi.
ya matumizi. Kila wiki mama yako anakupa 400,000.
Kila wiki ananipa hela ya matumizi na anaangalia mimi hata watu hawa wanawake unaona na unaonaga wanawake na waposti na date nao, yaani ni mpaka mama alizike.
Yeah.
Nje hapo sipendi nimkwaze kabisa,
Yaani mwanamke yoyote hata kama umemwelewa vipi mpaka mama ampitishe.
mpaka nikamuulize mama. Yeah.
Mama vipi hapa?
Eh.
Mwanangu hapana.
Mbona wengi tu tena hadi master nimewahi kusema namtaka fulani na yeye amesema sawa, sema huyo mimi simtaki na achana naye.
Fulani. Yeah. Huyo simtaki. Yeah. Au mastaa wawili tu ambao uliwahi kumtajia mama yako kwamba huyu hapa kama
Mmoja alikuwaga Gigi.
yeah.
Yeah.
Imani
Gigy Money Mashalavu pia nilikuwa nimependa nani maziwa yake yale, lakini mama hakufurahishwa nayo.
yeah. Kamwambia mama bwana hapa. Nakufurahisha naye. Kwa kuna muda ukiwa na shida tu ya 500,000 fulani hivi unashika simu ya mama. Ma.
Yeah, ananipaga.
Ana shida. Sasa hakika kwani sasa hivi wewe si ni 30
Ananipaga. Mamangu ananipenda sana. Kama nyi sasa umri unahusiana, mtoto kwa mama akui. Kama nyi wazazi wenu hawapatii hela, is up to nyinyi.
Ndiye.
Mimi sioni kama kuna shida. Yaani sioni kama ananihudumia.
Lakini wewe mzazi wako anakuhudumia.
Mtoto wa miaka 30 ni mtoto wa kufukuzwa nyumbani kweli? 30. Miaka 30 ujue ndo kwanza yani nimeanza kupevuka, kufunguka akili.
Yeah.
Kwa sababu kwanza sina miaka 30 mimi. Na miaka 27.
Kuna watu watasikia hii kauli alafu watasema huyo mama yako anakulea vibaya.
Sasa si kila mtu ndo maana na wao wazae wa kwao wawalee vizuri. Ndio maana unaweza ukaamua ukazaa watoto watatu, mmoja ukamlea vizuri, wengine ukawalea vibaya. Yaani ni wewe unaamua, kwani mimba walishika wao. Mimi sipendi wamkwaze mamangu. Kama ameamua kunilea hivi, wachana na anilee.
Swala la wewe kuoa mama yako analizungumzia
Analizungumzia vizuri.
na anatamani leo kesho ndoa hivi.
Yeah, anapenda sana nioe. Yaani anapenda nioe, anapenda nipate mtu ambaye nitakuwa napoa hapo, nalala naye, namtumia muda wowote ninaotaka mimi. Yeah.
Kinachokwamisha ni nini?
Kinachokwamisha bado ndo tuko kwenye audition na mama yangu tunapembua.
Mnavembua. Mpaka sasa hivi ushampa list ya kama wangapi?
Tumeanza muda sana. Kuna mwingine niliwahi hadi kukaa naye kabisa almost kama mwaka mmoja na nusu, akatusumbua, tukamfukuza na mama, tukamtimua.
Unashare. Ukamtimu.
Uje kwenye ndoa yangu mimi afu eti unitenganishe mimi na mamangu?
No.
Ah, bora uende.
Bora uondoke.
Yeye naweza kumreplace, lakini mama siwezi kumreplace. Yaani nampenda mamangu kuliko mtu yoyote, kuliko hata wanawake.
Mama yako ndo wa kwanza.
Atakalo sema yeye ndo hilo tunakomaa nalo.
Ndio hilo linapita. Kwa lakini pia unaishi na mama yako maana yake.
Ya bado niko kwa wazazi, lakini nimepanga chumba. Chumba hicho naendaga tu kupoa muda fulani, lakini muda mwingi sana niko kwa wazazi.
Kuna muda unajisikia tu kwa peke yako peke yako.
Siwezi kumwacha mamangu peke yake, atajisikia vibaya.
Kuna namna, kuna moment ambazo uliziwahi kuzipitia kwenye ukuaji au kuna vitu tu fulani ambavyo vinakupa uzito wa kukaa mbali kidogo na mama? Sababu sio kawaida vijana wengine wanakuambia da, mimi bwana miaka 30 siwezi kukaa karibu na mama yangu.
Niliangushwa nikiwa mdogo.
Kwa hiyo mamangu hawezi kukubali nikae mbali kwa sababu nina shida kidogo.
Shida kidogo kichwa.
Kwa hiyo alivyoniangusha nikiwa mdogo, kwa huwa anahisi hata mwanamke mwingine akiwa na mimi anaweza akaniangusha nikapata shida.
Eh.
I love my mom.
Ukiachana na vitu vingine tu ambavyo umewahi kuvipitia kwenye maisha ya sanaa, hakika nataka nisikie labda kuna kitu ambacho kiliwahi kutokea kwenye sanaa ambacho sio kizuri kabisa na pia kilichangia kutaka kutamani kuachana na mambo ya sanaa.
Sio tu kitu kiliwahi kutokea, yaani mimi toka muda tu huwa napenda kuachana na mambo ya sanaa, ila sema ndo hivyo nafanya kwa sababu ya upendo nilionao kwa wao watu wanaonifuatilia.
Unaofuatilia.
Lakini hakuna kitu kilichowahi kutokea kwamba eti kilitokea kikanifanya mimi kinidisappoint eti ni watu wanaongea au wanafanya.
Yeah.
Hakuna la kunishtua. Mimi anayenishtua ni Mungu na mamangu tu.
Basi.
Hao wengine kwanza naonaga wananipigia kelele tu.
Mm.
Sinaonaga wanakuja comment section wanaongea ujinga ujinga.
Yeah. Yeah.
Ukigusa profile yake inasema fall back. Unanitusi, ukigusa profile yake inasema fall back.
Yeah, follow. Yeah.
Sasa kama unanitusi hauvutii na kazi zangu, unanifollow ili tuelekee wapi?
Unanifollow ili iweke.
Then na mimi huwa nagusa dot tatu, block this person.
Mm. Mama yako yeye anapendezewa na hivi unavyofanya sanaa au pia hapendi ufanye?
Mamangu yuko na mimi bega kwa bega. Yaani hata nilipo yupo, hata yeye pia alipo nipo.
Ulipo yupo. Yeah.
Kwa hiyo hakuna chochote. Ukiona kitu nimefanya pale amekiverify.
Hakuna
Hata akaunti zangu yupo nazo yeye.
yeah. Yupo na
Kwa hiyo kama kitu ni kibaya utaona amedelete.
yeah. Kwa mtu akitumatuma DM pale akianza ieleweki mdada anamtongoza.
Anamtongoza mamangu.
Anakutana na kisanga. Mm.
Yeah, mamangu yuko charming. Yeah.
Yeah.
That's it.
Sasa na Miriam ni binti ambaye umesema unaishi naye vizuri, anafanya kazi zake za sanaa, ameachia wimbo huu hapo, lakini umeniambia ndoa pia mnayo na mtatamba nayo. Ni binti wa aina gani kwako?
Ni mcha Mungu sana. Ni binti ambaye anamcha Mungu. Ni binti ambaye mwanaume yoyote yule anahitaji sample ya mabinti wa namna hiyo. Mimi nafikiri umedate na wanawake wengi, si ndio? Lakini hujajaribu Miriam.
Miriam.
Yeah.
Yeah.
Yule yuko qualified kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu.
Yeah. Miriam yuko qualified kwa kila kitu.
Basi ndio hivyo. Qualified kwa kila kitu.
Ungepata nafasi ya kukutana na yule mwanaume ambaye alimuumiza, aliwahi kumuumiza, kuna namna ungempa makavu yake na
Sina makavu. Njia yake iwe giza na utelezi na miiba.
asiuone mwanga.
Nyumba yote atakayojenga karakana la nani la kulanda mbao lijengwe kando yake, asikie kelele kila muda.
Mm. Haiwezekani atutesee binti yetu.
Yeah. Kila nyumba atakayohamia kama anapanga, wapangaji wasimpende.
Asimpende. Hiyo vurugu vurugu.
Kama roho ya Kaini ilivyo, awe na roho ya kutangatanga.
Hangaike tuna maisha.
Watu wamchukie bila sababu. Huzuni itande nyumba yake kila mwanzoni mwa mwaka.
Eh, hatari.
Yeah.
Sawa bwana, hakika mipango ipoje 2026 ndio hiyo hapo, au ndo kabisa sasa unasubiri wao tu watake kwamba tupe kazi au hawataki?
Mipango ya kazi zangu mimi.
Eh.
Mimi nipo hapo.
Mm.
Mtu kama anazo fedha za kutosha tunafanya kazi.
Unafanya kazi. Zile bilioni 2 vipi za Mheshimiwa Rais?
Si zile wamesema manake mnakopeshwa.
Eh.
Sasa mimi nikope hela nikafanyie nini wakati mamangu anazo? Manake pale almost unajua hata wakisema wanazigawanya almost kila mtu anaweza akapata si chini ya 500,000, hata chini ya 500,000 kama ma content creator wote tutagawana, hata 300,000 tunaweza tukapata.
Eh. Chini ya eh. Ukapandia.
Sasa hiyo mimi naipata kwa wiki, ni hela ndogo sana. Mimi nikiendaga kula sehemu naona bili imekuja tu hiyo 300,000 500, ni hela za kawaida sana hizo.
300,000. Kwa hiyo huwezi kukopa wewe hela kwa sababu ya gani?
Wewe ulishawahi kuona mimi nimehangaika na maisha? Nina magari mawili, shule yangu ina magari 7.
Ile ba
Ulishawahi kuona nataabika na sijui ni posti nimenunua gari? Ni wewe ndio unaona vitu vya ajabu.
yeah. Ndio.
Yaani ukipata mtoto unamposti hapo, unaposti, unajua unaposti, ukinunua gari unaposti.
Yeah.
Yaani kwako ni kitu cha nini?
Cha ajabu.
Kipya.
Mm.
Lakini wapo watoto wakishua, yani unaposti pale hali yako, sijui unaposti nini nini hizi Outlander sijui nini.
Mm.
Wenzio huko ni gari za kawaida.
Anakucheka tu, anaangalia, anaona wewe.
Mtu hacheki, wakishua hata wanachekaga watu.
Eh. Eh.
Wanaangalia tu unafurahia wamefanikiwa.
Eh.
Basi. Lakini ni vitu vya kawaida sana.
Eh.
Ni vitu vya kawaida.
Maana hata mali zako zote ulizonazo, magari na shule, ni vitu ambavyo mama yako ndiye
Mimi sijawahi kusema sehemu ninamiliki shule, ila huwa naulizwa. Nasema ndio namiliki, lakini angekuwa mtu mwingine hey, mpaka tofali zingepostiwa. Mtoto mmoja mmoja angetengenezewa posti. Lakini tushavuka huko. Kuna level Mungu akikuinua unaanza kuona kila kitu ni cha kawaida.
Lakini kwenye magari yako kuna gari ambalo amenunua mama yako?
Yapo mawili. Yapo mawili. Kuna Anaconda moja Harrier black, hiyo ambayo huwa tunazurura sana na yenyewe. Kuna kagari kadogo hako kengine alinunuliaga muda kanaitwa Swift. Yaani ni bei rahisi kabisa. Alinunuliaga muda enzi hizo namaliza form 4. Kapo hapo.
Ulivyomaliza tu form 4 kanunuliwa hako kagari.
Kama zawadi.
Ni kwamba kwenu katika familia yenu mpo watoto wangapi?
Sawa, eh?
Kwenye familia yenu mpo watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Wewe ukiwa mtoto wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Ndio maana kumbe mama inabidi.
Yeah.
Mtu anaweza kuuliza pia kwamba mama yako sasa anafanya kazi gani mpaka anakuwa na hela hizi?
Ni Mamangu ni mchungaji.
Kwa unakula sadaka.
Yeah, ndio. Wa madhabahuni ula vya madhabahuni.
Wa madhabahuni ula
vya madhabahuni. Mungu hawezi kushuka mbinguni pale mmetoa sadaka akasema ewala mimi ndiyo Mungu. Shwap, akazichukua. Lazima azipeleke kwa mchungaji atazila hapo. Na mchungaji naye hawezi kula yeye mwenyewe peke yake.
Lazima.
Pana sisi babies wake.
Inabidi na wenyewe wapate kidogo. Yeah. Sawa bwana, hakika sisi tumefurahi ndugu yangu, tumeongea. Furahi uzima upo.
Unamuuliza nini huyu?
Wananiuliza.
Definition ya nini? Definition ya nini?
Wananiuliza nimemaliza.
Njoo ulitilie comment. Hakika vizuri kabisa. Huyu bwana anasemaje?
Nini unaulizwa? Mpaka leo nini mnamuuliza ambao hamjawahi kusikia?
Na mimi ndo nilichokuwa nashangaa.
Mpaka umri wake huu wa leo analelewa na mama yake. Kwa hiyo hata huku kushuti anakuja tu ili mradi kwa sababu nyie ndo mnapenda.
Ah, kuna muda inabidi tuombeeni vitu ambavyo hamjawahi kusikia kwa sababu vyote
Unajua ameniulizaje? Ananiulizaje? So guys, kama hapa mnavyotuona tulipo, tupo na Hakika Ruben, watu wangependa kusikia wewe ni nani na unafanya shughuli gani. Kweli jamani.
Haya, umeshamtambulisha akisema yeye ni Asha mtamchukuliaje? Ni mshamtambulisha, tuko na Hakika Ruben, jitambulishe. Nini mnamuuliza leo? Nini mmemuuliza?
Kila wiki anapewa 500,000 na mama yake ya matumizi.
Hicho ndo hamjawahi kusikia. Labda kesho kutwa mkimkamata tena atakuuliza tena, atakujibu tena kitu kingine ni tofauti na leo.
Lazima kila siku mtapewa majibu tofauti tofauti mpaka mchanganyikiwe, mpaka mjue kuwa maisha ya mtu hayawahusu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.